Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mastaa mbalimbali akiwemo Zari the Boss Lady amekuwa akizungumzia mwezi huu. Tanasha, Hamisa Mobetto, Nandy na wengine wengi wamekuwa wakizungumzia mwezi huu. Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake official ya Instagram ameandika maneno fulani ambayo yanahusu mwezi huu. Zari the Boss Lady ameweza kuposti picha akiwa amejistiri kwa kuvaa nguo fulani hivi akiwa amestirika na kuandika maneno machache. Ya kwanza, Ramadhani karimu all Muslim, yani Ramadhani karimu Waislamu wote. Tunajua hichi ni kipindi cha funga, ni kipindi ambacho tunatakiwa kufululiza ibada na toba, yani kumwomba Mungu atusamehe yale mazambi ambayo tumefanya. Ni kipindi ambacho tunatakiwa tujiepushe na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kumchukiza Mungu. Ni kipindi ambacho Waislamu tunatakiwa tuwe na umoja katika kipindi hichi. Ni kipindi ambacho tunatakiwa kufuliza ibada ili tuweze kusamehewa makosa yetu ambayo tumefanya kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo nawaomba watu wote ambao wana uwezo wa kufunga katika mwezi huu watimize jukumu hilo, kwani kuna thawabu kubwa kwa wale yote ambaye atafata matakwa na masharti katika mwezi huu. Nawaombe watu wote ambao wanafata matakwa haya tuendelee kufuliza ibada, kwani tukifanya hivyo itatusaidia kujiepusha na madhambi yasiokuwa na lazima. Nawatakieni Ramadhani karimu Waislamu wote duniani ikote. Baada ya Zari the Boss Lady kusema maneno hayo, kukawa na video ambayo imeonekana Zari the Boss Lady akitoa sadaka kwa kina mama ambao hawana waume, kina mama ambao wanajishughulisha katika biashara mbalimbali pale nchini Uganda. Zari the Boss Lady amesema kwamba hichi ni kipindi cha kuwasaidia watu ambao wanafunga lakini wanapata shida ya futari. Mimi uwezo wangu mdogo ambao Mungu amenipa, nitatoa kitu ambacho ninacho katika hakiba yangu na kuwapa wao. Wao ni kama mama zangu. Zari the Boss Lady ameonekana akitoa zawadi mbalimbali, fedha na chakula kwa kina mama hao pale nchini Uganda, huku kina mama wakimshukuru kwa upendo ambao Zari the Boss Lady amewaonyesha kwao wao. Zari the Boss Lady akaandika caption wasema, nawapenda sana nyinyi, bila nyinyi sisi tusinge kuwepo. Endeleeni na mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Sasa baada ya Zari the Boss Lady kuandika hivyo, mastaa wengine mbalimbali wameonekana na wao kuposti picha mbalimbali wakiutakia Waislamu wengine Ramadhani karimu. Mrembo mwingine ambaye ameonekana akiposti picha ni Tanasha Donna. Yeye aliweza kuposti picha na kutakia Waislamu wote Ramadhani Mubaraka, huku akiwa hana mavazi yoyote ya kujistiri, ikimaanisha kwamba huyu ni Mkristo, yani Tanasha Donna sio Muislamu, ni Mkristo. Naye Hamisa Mobetto hakuwa nyuma kama anavyoitwa Hamisa, yeye ni Muislamu. Aliweza kuposti picha akiwa amejistiri akiwa kwake kabisa na kuandika Ramadhani karimu, tuendelee kufunga ili Mungu aweze kutusamehe makosa yetu. Mrembo mwingine ambaye pia ameonekana ni Nandy. Nandy ameonekana kujistiri sana katika mwezi huu, naye akaandika nawatakia Ramadhani karimu Waislamu wote ambao mko katika mwezi huu ulio mtukufu, mwezi wa kumrudia Mungu wako. Baada ya kuposti hivyo, watu wengi wakawa na maoni tofauti tofauti, wengine wakimpongeza Nandy kwa moyo ambao ameufanya, wengine wakimpongeza Zari the Boss Lady kwa kuendelea kusapoti licha ya kipindi hichi kigumu. Pia wakampongeza Zari the Boss Lady kwa kile ambacho amekifanya, kwani wengi wao hawakuamini kwamba Zari angeweza kubadilika kutokana na skendo mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokezea hapo kipindi cha nyuma. Wengine wamempongeza kwa kusema kwamba hongera kwa kuchukua hili jambo zito. Tunajua ni jambo ambalo linawahusu Waislamu, lakini kama wewe umelichukua kwa njia tofauti kabisa. Hongera sana Zari the Boss Lady. Mungu aendelee kukubariki na kukutakia maisha mema katika maisha yako. Warembo wengine ambao mpaka sasa nao hawajaonekana ni Wema Sepetu, kina mastaa mbalimbali kama Diamond Platnumz hakuweza kuposti kitu chochote mpaka sasa hivi ambacho kinahusiana na Ramadhani. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Ramadhani haikuwafikia. Hapana, inatokana na ubizi ambao watu wao wapo. Kwa mastaa wote ambao nimekutajia wamehusika moja kwa moja kwa kutakia heri mwezi huu ni Tanasha Donna, Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady. Hao ndio mastaa ambao wameonekana kutakia heri mwezi huu, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zari the Boss Lady akaonekana na mwanawe wakiwa wamejistiri kabisa, huku wakiwatakia watu wote Ramadhani Karim. Kama hujui jina la halisi Latifa ni Latifa, baba yake ni Muislamu, kwa hiyo hata yeye ni Muislamu. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ameamua kutokea hivyo kipindi cha Ramadhani. Jamani, tubadilikeni. Huu mwezi ni mwezi mtukufu sana, ambao ni mwezi ambao tunataka kukaa karibu na Mola wetu ili tuweze kusamehewa madhambi yetu. Baada ya Zari the Boss Lady kuandika maneno hayo, watu wengi waliweza kumpongeza. Wewe ikiwa shabiki wa The One Official, una maoni gani kwa kile ambacho Zari the Boss Lady amekiongea, Zari the Boss Lady amekifanya? Ninachokuomba udrop comment yako hapo chini, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuendelee kuwa pamoja kwa updates mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrendi hapa Bongo. Asante.